Imesema kuwa muda wowote kipande cha reli ya kisasa SGR kutoka Dar es Salaam mpaka Morogoro kitaanza kutumika na wananchi, na kubainisha kwamba mpaka sasa serikali imeshatumia kiasi cha shilingi trilioni 2.957 katika ujenzi huo. Shaban Tole kutoka Dodoma na taarifa zaidi.
Akizungumza jijini Dodoma, msemaji mkuu wa serikali ambaye pia ni katibu mkuu Wizara ya Habari, Sanaa, Utamaduni na Michezo, Dr. Hassan Abbasi amesema ujenzi huo unatekelezwa kwa vipande viwili kutoka Dar es Salaam hadi Dodoma na kipande cha pili kutoka Morogoro hadi Makutupora Singida, ambapo kipande cha Dar es Salaam hadi Morogoro ujenzi wake umefikia asilimia 75.
Mradi huu wa reli unakwenda vizuri. Kama changamoto zipo ni ndogo ndogo tu za labda mvua, maeneo yanajaa, wanasubiri kidogo, lakini utekelezaji unakwenda vizuri. Na kwa maana hiyo bado ile ahadi yangu ya Watanzania kupanda kwa mara ya kwanza katika maisha yao treni ya umeme wakati wowote itaanza kukamilika kwa kipande cha kuanzia Dar es Salaam kwenda Morogoro na baadaye Dodoma Singida.
Katika hatua nyingine, Dkt. Abbasi amesema mradi wa kufua umeme wa maji wa Rufiji kwa awamu ya kwanza ambao ulikuwa ni kuchepusha mto ili kujenga kingo za bwawa umekamilika kwa asilimia 100, ambapo tayari zaidi ya trilioni 1 zimeshatumika katika ujenzi huo.
Tunaendelea na utekelezaji, nao pia ni mradi tunatekeleza kwa fedha za walipa kodi, na kama nilivyosema kuna hatua kubwa mbili kwenye huu mradi. Hatua ya kwanza, ili uweze kujenga bwawa lazima uchepushe mto, kwa sababu huwezi kujenga bwawa, si ndio, ukaweka tofali ndani ya maji. Kwa lazima uchepushe mto ule uhamishwe unakopita sasa, ili uweze kupitishwa eneo tofauti. Ile eneo la sasa la mto lijengwe ukingo, ndio bwawa lenyewe. Kwa hiyo hatua ya kwanza ya kujenga kitu kinaitwa diversion tunnel, na mnaiona pale imekamilika.
Aidha, kuhusu haki za binadamu, Dkt. Abbasi amesema Tanzania inafanya vizuri na kwamba itaendelea kufuata misingi ya haki za binadamu ikiwemo ya kisiasa na kijamii.
Kikao cha 43 cha Baraza la Haki za Binadamu kilichofanyika Geneva, Uswisi, na mnafahamu tumetetea rekodi yetu na tumejenga hoja kwamba Tanzania itaendelea kuheshimu haki za binadamu na vile vile watu waelewe mawanda ya haki za binadamu.
Nikiripoti kutoka jijini Dodoma, Shaban Tole, ITV.